Na tufahamu ya kuwa pindi Muislamu atakaposambaza ilmu ya aina yoyote au akawa ni mwenye kumfaidisha mwenzake kwa njia ya kheri, nia yake ikawa ni nzuri, akafuata zile shurut za kukubaliwa a'mal, nayo ni ikhlas na mutabaa, yani li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi biidhnillah ilmu kama ile itakuwa ni miongoni mwa sadaqa jaria kwake yeye, sadaqa yenye kuendelea.
Naam, li Rasulillah jari. Naam,
Kwa nini? Katika hadith yani ya Abu Huraira ambayo katika Sahih Muslim asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, binadamu anapokufa amali yake yakatika isipokuwa kwa mambo matatu.
Allahumma salli thalatha.
Kwanza, sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Amechimba kisima, amejenga msikiti, ametoa misahafu, sadaka yenye kuendelea. Kisha akasema ama ilmu yenye manufaa. Kisha akasema au mtoto mwema mwenye kumwombea.
Naam,
Tushike hii ya pili, nayo ni ilmu yenye manufaa. Vipi katika social media mtu atasambaza ilmu yenye manufaa? Wewe una social media yako, pengine followers wako ni 100, 200, 1000, milioni 1. Ukachukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye pengine kueleza namna kuswali mfano, ukawa ni mwenye kuishare, watu wakafaidika.
Allahumma
Ilmu kama ile pindi Muislamu atakapokaa akaisoma kupitia kwenye social media yako, akaipractice katika maisha yake, basi hii yani wewe unaingia katika yani ilmu yenye manufaa. Kwa hivyo inakuwa ni sadaka jaria kwako wewe. Kila yule Muislamu atakapoitenda lile jambo, sababu ikawa ni wewe kumfaidisha, basi fahamu kwamba itakuwa ni sadaka jaria kwako wewe, yani yenye kuendelea.
ndio, Allah, naam,
Kwa hivyo hata ukifariki bado ile thawabu wewe wafikishiwa.
naendelea. Naam, naam,
Nadhani kwa mukhtasar kutumia social media kwa khairi ni hivi.
Napenda kuongezea katika point yako ni kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha katika hadith na kutuambia balighu anni walau aya, yani fikisha yale kutoka kwangu walau ni moja, aya moja.
Allahumma salli wa sallam.
Na kutoka kwa experience yangu, na nasema ni babu tafkir, kukumbushana na kuwaeleza watazamaji umuhimu wa kushare kama hiyo mada uliyosema. Na kuna post Ibrahim uli post katika Instagram 2016.
Ibrahim.
Naam, Ibrahim 2016 kwa katika ukiswali ukisema samia Allahu liman hamida na ukatanguliza kusema rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kuna sahaba alisema hivi wakati Rasulullah sallam anaswalisha, alipomaliza akasema nani amesema hivi? Sahaba akasema, kisha akasema nimeona malaika 30 wanashindana katika kuandika khair kama hivi. Na tangu hiyo siku Ibrahim 2016 mpaka sasa hii mimi na practice hiyo moja peke yake katika nyingi. Sasa tuangalie ndugu zangu Waislamu kwamba angalia hii ni post moja peke yake ambayo mpaka sasa mtu ana implement katika maisha yake. Sasa walau ukamkumbusha mwenzako yani kuswali witr, labda mtu hajawahi maisha yake kuswali witr, ukamkumbusha ukampatia ile umuhimu wa kuswali witr katika post moja peke yake, ikawa mtu ana implement maisha yake yote, kila siku anaswali witr, wewe uko na thawabu ngapi?